Katika kipindi cha wiki mbili, ishara kuu ya michezo ya kimataifa The Games of the Future, ambayo inachanganya michezo ya kielektroniki na mashindano ya jadi, zilionekana katika miji 8 ya Urusi. Wakati mpira wa miguu ukichezwa huko Nizhny Novgorod na michezo ya gymnastic ikifanyika Ulyanovsk, huku washirika wa mbio za magari wakijivinjari katika mji mkuu wa Tatarstan Kazan, chuo kikuu cha Innopolis na jumba la makumbusho la anga huko Samara. Kombe la michezo hii ya kwanza kabisa kufanyika duniani lilionyeshwa kwa mara ya kwanza mbele ya umma katika kituo cha maonyesho cha All Russian mjini Moscow wakati wa hafla ya kusherehekea kuanza kwa kipindi cha siku 100 kabla ya michezo ya Games of the Future kuanza huko Kazan mnamo mwezi Februari mwaka 2024. Baada ya uzinduzi huo uliofanywa na naibu waziri mkuu wa Urusi, kombe hilo lilianza kuzungushwa katika miji mbalimbali ya Urusi. Miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuona ishara ya michuano ya Games of the Future walikuwa wakazi wa nyumba ya watoto ya Bogovyeshki huko Nizhny Novgorod. Watoto hawa wanafahamu vyema timu hii inahusu nini kwa kuwa wana timu yao ya kandanda na wanapenda kushindana sana na timu nyingine. Kulingana na Alexander Kononov, waziri wa michezo wa mkoa wa Nizhny Novgorod, Games of the Future inazidi kupata nguvu ndani na karibu ya mji huo na timu zake zinafanya vyema katika sekta mbalimbali. Kilicho muhimu zaidi sio kwamba mashindano ya Games of the Future hukuruhusu kusukuma kijiti chako cha furaha, kucheza michezo ya video na kupata alama. Pia ni nafasi ya kutoka nje ya kifungo na kuweka utimamu wa mwili wako dhidi ya mitihani mbalimbali. Hii ni moja ya madhumuni ya mchezo huu, alisema. Kamila Valieva, bingwa michezo ya Olimpiki katika skating, alikuwa miongoni mwa wale waliokaribisha kombe la mashindano ya Games of the Future katika mkoa wa Ulyanovsk. Ninawakaribisha wanariadha wote wenye afya njema katika mji wa Kazan mnamo mwaka 2024, alisema mwanariadha huyo kwenye hafla ya Volga Sport Arena, ambapo washiriki walipata fursa kupiga picha na kombe pamoja na mwanariadha huyo. Wananchi katika mkoa wa Ulyanovsk walishiriki chemshabongo mbalimbali na kutazama onyesho la kuvutia la ndege zisizo na rubani. Tunachoona hivi sasa ni muunganiko unaokaribia kati ya teknolojia ya kisasa na tamaduni za zamani za michezo. Harakati ya Fizigito inaweza kuwa changa sana, lakini tayari imeshinda mashabiki wengi kote nchini Urusi pamoja na watu wa mkoa wa Ulyanovsk. Ndio maana tunaitangaza kwa shauku. Mkoa una shirikisho lililoidhinishwa na wanariadha wetu wamepata ushindi muhimu wa kwanza. Gavana wa mkoa wa Ulyanovsk Alexei Rushki alisema na kuongeza kuwa mwaka ujao tutazindua kituo cha michezo kwa kutumia fedha za mradi wa shirikisho la biashara Sprint. Tutaanza kutoa pia mafunzo kwa makocha wetu wa viungo. Nina hakika kwamba mamia wakazi wetu vijana watajiunga na mchezo huu mpya na kufanya eneo letu kujivunia. Mwisho wa kunukuu. Awadhi Rashid, Rubaa za Kimataifa, Arusha One TV.